Kutoka bungeni leo Februari 2, 2023, wabunge wamemuuliza maswali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa juu ya taarifa aliyoitoa iliyoeleza kupinga vikali walimu kutoa adhabu zisizozingatia utaratibu kwa wanafunzi.
Swali kwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote kuendelea na kikao cha tatu cha mkutano huu wa 10 wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, kanuni ya 44 ibara ya 3 inaeleza kuhusu uwepo wa kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu siku ya Alhamis. Hata hivyo, ibara ya 4 inaeleza kuwa Waziri Mkuu anaweza kutumia kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kanuni hiyo na kutokana na baadhi ya matukio yanayotokea hivi sasa, ikiwemo na taarifa na malalamiko kwenye jamii yanayohusu masuala ya malezi na maadili, nimeona ni vyema nitumie kipindi hiki kutoa ufafanuzi na mwelekeo wa serikali kwenye baadhi ya masuala husika. Jambo ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi ni changamoto ya nidhamu na malezi ya wanafunzi na adhabu zinazotolewa shuleni. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba shule zetu zimekuwa kioo cha malezi ya watoto wetu, hususani katika kusimamia na kujenga nidhamu katika jamii. Siku zote jukumu hili limekuwa likitekelezwa kwa ushirikiano wa karibu kati ya walimu na wazazi kwa lengo la kuwajenga watoto wetu, na pale ambapo mtoto anakwenda kinyume na nidhamu iliyotarajiwa, viboko hutumika kama moja ya adhabu ya kumrejesha mtoto katika mstari. Mheshimiwa Spika, ili kuhakikisha adhabu hiyo inaleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa, serikali iliweka utaratibu maalum wa namna ya kusimamia adhabu hiyo bila kuathiri afya na saikolojia ya mtoto. Licha ya malengo tajwa ya adhabu ya viboko, hivi karibuni kupitia radio, television, magazeti na mitandao ya kijamii tumeshuhudia kusambaa kwa taarifa zenye kuonesha matukio mengi dhidi ya watoto katika jamii na baadhi ya shule zetu. Vitendo hivyo vimesababisha madhara mengi ikiwemo kuleta taharuki kwa jamii, athari ya kimwili na kiakili au msongo wa mawazo kwa wahanga wa matukio hayo wakiwemo wazazi na walezi. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitekeleza afua mbalimbali katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto awapo kwenye mazingira yote, yaani watoto waliopo shuleni na wasiokuwapo shuleni. Kwa mfano, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyotungwa na bunge letu tukufu kwa madhumuni ya kuhakikisha mtoto analindwa na hatimaye aweze kukua na kuwa raia mwema wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, licha ya kuwepo kwa mifumo hiyo, bado wapo baadhi ya wenzetu au watu ambao wamekuwa wakifanya ukiukwaji wa sheria na taratibu hizo kwa makusudi na hivyo kusababisha madhara makubwa kwa jamii yetu. Mathalani, hivi karibuni tumeshuhudia kupitia vyombo vya habari vitendo vya adhabu kali dhidi ya wanafunzi kwa baadhi ya shule zetu. Adhabu hizo zimefanywa na baadhi ya walimu walio na mafunzo ya kutosha ya malezi, mahali pengine mwalimu mkuu mwenye dhamana ya kuongoza ambaye pia anafahamu utaratibu wa utoaji wa adhabu shuleni. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba serikali haitofumbia macho na wala kukubaliana na aina hiyo ya adhabu kali. Tayari serikali imechukua hatua za kinidhamu kwa wahusika, na nitumie fursa hii adhimu kukumbusha mamlaka za elimu nchini kuhakikisha kuwa utoaji wa adhabu shuleni unazingatia waraka namba 24 wa mwaka 2002 wa Wizara ya Elimu na Utamaduni ambao umeainisha utaratibu wa utoaji wa adhabu kama ifuatavyo. Moja, adhabu itazingatia ukubwa wa kosa.
Jinsia na afya ya mtoto na isizidi viboko 4 kwa wakati mmoja. 2, mwanafunzi wa kike atapewa adhabu ya viboko mkononi na mwalimu wa kike, isipokuwa kama shule hiyo haina mwalimu wa kike. 3, adhabu ya viboko itapotolewa iorodheshwe katika kitabu kilichotengwa kwa kusudi hili, ikiwa ni pamoja na jina la mwanafunzi aliyepewa adhabu, kosa alilotenda, idadi ya viboko na jina la mwalimu aliyetoa adhabu hiyo. 4, mwalimu mkuu ni lazima atie saini katika kitabu kila mara baada ya adhabu hiyo inapotolewa. Na 5, mwanafunzi akikataa adhabu ya viboko atasimamishwa shule. Mheshimiwa Spika, waraka wetu huo umeweka bayana kuwa hatua za kinidhamu zitachukuliwa kwa mwalimu yeyote ambaye atakiuka utaratibu wa adhabu ya viboko. Hapa nisisitize tu kuwa hatua kali zitachukuliwa hata kwa walimu wakuu au walimu wa shule wanaokiuka utaratibu uliowekwa. Na kwa upande wa wanafunzi na wazazi wenzangu, hatuna budi kuhakikisha kuwa tunatimiza wajibu wetu ipasavyo wa kuhakikisha tunashirikiana na walimu wetu katika kujenga nidhamu na masomo kwa watoto wetu ili hatimaye waweze kutimiza malengo yao katika maisha. Mheshimiwa Spika, licha ya changamoto zilizojitokeza na hatua za awali zilizochukuliwa, naomba kusisitiza kuwa bado shule zetu ni mahali salama kwa malezi ya watoto wetu na walimu wetu wameendelea kufanya kazi mzuri kwa bidii na kwa kujituma katika mazingira walimo. Changamoto ya nidhamu mbaya ya wanafunzi si jukumu la mwalimu pekee kulisimamia. Hivyo wazazi na jamii kwa ujumla wanapaswa kushirikiana kwa karibu na walimu wetu katika kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao ya kuwafundisha, kuwalea, kuwaongoza na kuwaendeleza wanafunzi kimwili, kiakili na kiroho kwa uadilifu na kwa kuzingatia sheria, mila, desturi na tamaduni zetu. Nitoe wito kwa wazazi kuhakikisha katika majukumu yao ya kila siku wanatenga muda wa kufuatilia mwenendo na maendeleo ya mtoto, kuzungumza na kuwasikiliza watoto wetu. Mheshimiwa Spika, walimu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana nchini kuliko mapungufu machache tunayoyaona hasa kupitia mitandao ya kijamii. Walimu wamekuwa wakifundisha, wakilea vijana wetu katika mazingira tofauti, pamoja na kutoa huduma mbalimbali ambazo nyingine zilitakiwa kutolewa na wazazi au walezi majumbani mwao. Bahati mbaya kwa jamii zetu ni kuwa jambo baya husambaa kwa haraka zaidi kuliko jema. Hata hivyo, licha ya mapungufu kutoka kwa baadhi ya walimu kama nilivyoainisha awali, walimu wetu wanafanya mambo mengi na makubwa ya kimalezi kwa watoto wetu ambayo pengine hayasambazwi na kuonekana. Mheshimiwa Spika, kwa msingi wa maelezo yangu hapa juu, nitoe wito kwa jamii kutobeza juhudi zinazofanywa na walimu kote nchini, badala yake tuwatie moyo, hasa wale wanaozingatia miiko ya taaluma zao na misingi ya malezi. Pia nitoe wito kwa jamii, hasa wale wanaochukua au kupata matukio haya na kuyarusha kwenye mitandao, kutofanya hivyo, kwani yanajenga chuki kwa walimu na taswira hasi kwa walimu wote badala ya wahusika wachache. Pale matukio kama haya yanapojitokeza, utaratibu umewekwa, taarifa zake zitumwe kwa mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe huko huko badala ya kuleta taharuki kwa jamii nzima. Mheshimiwa Spika, ninaomba nieleweke hapa kuwa lengo sio kuficha taarifa, bali ni kuzuia taharuki, chuki na uhasama ndani ya jamii zetu, si kwa walimu tu, bali kwenye nyanja nyingine za utumishi kama afya, vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo mengine yanayofanana kama haya. Mheshimiwa Spika, ninatambua si kusudio la walimu kuwadharau wanafunzi, kuwadhuru wanafunzi, lakini tukubaliane kuwa kuna udhaifu katika uratibu wa utoaji wa usimamizi wa adhabu ya viboko shuleni. Hivyo nitoe wito kwa maafisa elimu wa mikoa na maafisa elimu wa wilaya kuwakumbusha walimu wetu nchini kuzingatia mwongozo wa utoaji wa adhabu shuleni chini ya kifungu namba 61 cha sheria ya elimu sura ya 353 ya sheria zetu pamoja na kanuni zake. Mwongozo umesisitiza kuwa adhabu ya viboko itatolewa iwapo tu patatokea utovu wa nidhamu au kosa kubwa litakalofanywa ndani au nje ya shule ambalo litaishushia shule heshima, na kuwa adhabu hii itatolewa kwa kuzingatia umri, jinsia na afya ya mwanafunzi kama nilivyotangulia kueleza hapo awali. Aidha, nitoe wito kwa walimu wakuu na wakuu wa shule kutumia walimu wa malezi, ushauri, unasihi pamoja na viongozi wa dini walioko majirani katika kurekebisha watoto wetu na kuwajengea kimaadili ili kuepukana na matumizi ya adhabu ya viboko pale ambako si lazima kutumia viboko. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kulieleza bunge lako tukufu kuwa serikali itaendelea kusimamia weledi, kanuni na uadilifu katika utumishi katika nyanja zote, lakini pia katika kila sekta ya utumishi wa umma. Aidha, pale patakapojitokeza uvunjifu wa maadili na miiko iliyowekwa, hatua stahiki za kinidhamu zitachukuliwa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo hayo. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa kanuni yetu hiyo ya 44, maswali yanaruhusiwa isipokuwa ni maswali yanayohusiana na taarifa ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameisoma. Na sioni mbunge yote akiwa Mheshimiwa Ali Kasinge.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kutokana na taarifa iliyowasilishwa. Kwa mujibu wa waraka ambao unaelekeza adhabu za viboko kwa wanafunzi wenye utovu wa nidhamu, viboko visizidi 4, na ameidhinishwa mwalimu mkuu au mkuu wa shule au atakayeidhinishwa na wakuu hao kutoa adhabu hiyo. Lakini kutokana na usimamizi au udhibiti ambao hauko sawasawa, imebainika taharuki kama ambavyo imejiri hivi karibuni. Swali, kwa nini serikali isirekebishe waraka huu na kuongeza kwamba wakati aliyeidhinishwa kama ni mkuu wa shule au mwingine aliyeidhinishwa anatoa adhabu, kukawa na kamati maalumu ya usimamizi na kubariki adhabu hiyo ili kuondokana na taharuki kama hizi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, kama ifuatavyo. Ni kweli waraka wetu wa elimu umetoa maelezo thabiti ya namna ya utoaji wa adhabu shuleni, na kama nilivyosema kwenye maelezo yangu, adhabu ya viboko ni moja kati ya adhabu zinazotumika katika kumjenga mtoto na kumfanya aweze kutii sheria za shuleni, na viboko visizidi 4. Sasa uundwaji wa kamati, shule zote za msingi zina kamati ya shule na shule zote za sekondari zina bodi ya shule. Pale ambako mwanafunzi hufanya kosa kubwa kuliko haya makosa madogodogo, basi mtoto huyo kwanza, hatua inayochukuliwa mzazi kuitwa kujulishwa tabia na mwenendo wa mtoto huyo, ili sasa kumshirikisha mzazi katika kumjenga mtoto kinidhamu. Lakini mbili, pale ambako adhabu hiyo inahitaji kumfukuza shule, unashirikisha sasa kamati ya shule. Kwa hiyo utaratibu wa utoaji adhabu umewekwa vizuri kabisa na ndio ambao unafuatwa mashuleni. Hili ambalo limejitokeza hivi karibuni ni tatizo la mmoja kati ya watumishi wengi kutenda bila kufuata utaratibu, lakini sio utaratibu ambao umewekwa na sio ambao unatumika kwenye maeneo mengi. Asante sana.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa matukio haya hayatokei tu kule shuleni, hata huku majumbani tumeshuhudia watoto wakipewa adhabu kali kinyume na kufuata utaratibu. Nini maelekezo au ushauri wa serikali kwa wazazi wanapotoa adhabu kwa watoto wao?
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, hilo haliko kwenye mwongozo ambao ameusema Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuutolea taarifa. Lakini wazo lako japokuwa ni zuri kwamba na nyumbani kuwekewe utaratibu wa namna ya kutoa adhabu kwa watoto, lakini mwongozo aliousema Mheshimiwa Waziri Mkuu unahusu adhabu mashuleni.
Sasa kama tunalo wazo la kwamba kuwe na utaratibu wa namna wazazi wanavyoadhibu watoto wao, hilo litakuwa kidogo nje ya kile alichokisema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa changamoto hii ya walimu kuchapa watoto bila utaratibu na tena kikatili, nini sasa serikali haioni kwamba kuna haja ya kuwaelimisha walimu hawa somo la maadili ya namna ya malezi ya watoto na makuzi katika shule zetu za msingi na hata sekondari?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembris, mbunge wa Arumeru, kama ifuatavyo. Taasisi zote za elimu zina taratibu zake na uendeshaji wa elimu nchini una sheria na kanuni zake ambazo zimewekwa na ndizo zinazosaidia kuongoza wakuu wa taasisi na wale watumishi wa taasisi husika katika kuzingatia sheria na taasisi na kanuni zilizowekwa, na ndio kwa sababu unaona mambo yanaenda vizuri. Hiyo ni kuanzia elimu ya awali, ya msingi, sekondari mpaka elimu ya juu. Kwa hiyo uainishaji wa sheria na kanuni ndio unaoongoza watumishi walio kwenye sekta hiyo au taasisi hiyo kufata, na ndio tunaona sasa utulivu upo na kazi zinaenda, kwa sababu kila mmoja anazingatia sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutachukua hatua kali, kwa sababu miongozo ipo. Pale ambako mtumishi anakiuka taratibu, anakiuka sheria, sheria ile imeelekeza na adhabu ambazo itatolewa kwa mhusika. Kwa hiyo utaratibu huu unatumika. Kama ni adhabu ndogo kwa aliyekiuka utaratibu imeainishwa, kama ni adhabu kubwa imeainishwa, lakini pia hata akitakiwa kwenda mahakamani imeainishwa. Lakini tuzingatie tu kwamba taaluma ya ualimu ina misingi yake na imewekewa utaratibu pia chini ya Wizara ya Elimu, na kwa hiyo ziko kamati za maadili miongoni mwa walimu, wakati mwingine pia vyama vya wafanyakazi kama vile CWT yenyewe inachukua nafasi pia kukaa na walimu, kuwafanyia counseling, lakini pia kuwaelimisha ili kufanya mambo yanavyokwenda kama utulivu ambao sasa upo, na utaratibu huo ndio ambao tunautumia kwa sasa.
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wakati Waziri Mkuu anatoa maelezo yake amesema sasa ni marufuku watu kutoa taarifa ya matukio haya katika social media. Mheshimiwa Spika, matendo haya yamekuwa yakifanyika na yanafichwa, na wakati mwingine viongozi wahusika wanalinda walioyatenda. Je, Waziri Mkuu aoni kuwa kitendo cha kuwazuia watu kutotoa taarifa ambayo ilikuwa inasaidia viongozi wahusika kuchukua hatua haraka, huoni kwamba matendo haya yataendelea kufanyika na yataendelea kufichwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rwamlaza mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza kwenye taarifa yangu kwamba malengo ya kutahadharisha kuleta kanganyiko, taharuki kwenye jamii hayalengi kulinda maovu yanayotokea, bali yanalenga katika kuifanya jamii iendelee kuwa tulivu. Kwa sababu gani? Taratibu zimeainishwa. Pale ambako mtu anakiuka utaratibu, basi hatua kali zinachukuliwa. Tunatambua tukio ambalo limejitokeza pale Kyerwa. Aliyechukua video ni mwalimu ambaye alishindwa kumwelekeza mwalimu mwenzake kwamba jambo hilo lisifanyike kwa sababu ni kiongozi wa juu kwa cheo. Lakini bado walikuwa na uwezo wa kutoa taarifa kwa maafisa elimu wao wa kata. Tuna afisa elimu wa kata, lakini pia tuna afisa elimu wa wilaya, na adhabu zikachukuliwa. Kwa hiyo video ile aliyochukua, badala ya kuirusha kwenye mtandao, angeweza kuipeleka pia kwa afisa elimu kama ushahidi wa tukio lililotokea mahali pa kazi. Hata hivyo, bado hatusisitizi sana hilo kwa sababu limesaidia pia kutoa taarifa, lakini katika kutuzuia taharuki Na kutoa picha mbaya kwa jamii juu ya matendo yanayotendeka kwenye maeneo haya, tulilazimika pia kushauri kwamba ni vizuri taratibu zikaenda kwenye mamlaka husika, kwa sababu mamlaka zipo na zimeainishwa kisheria pia.
Mheshimiwa Ole Lekaita, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa viboko hivi vinaleta taharuki kubwa sana, kwa nini msilete mwongozo tu, aidha tukafuta kabisa ama walau kutoka 4 iwe 1? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Ole Kaita, mbunge wa Kiteto, kama ifuatavyo. Na Mheshimiwa Kaita ametoa ushauri, Mheshimiwa Spika, na kwa kuwa hii ilikuwa ni kanuni zilikuwa zimewekwa na zikatolewa na waraka kutoka Wizara ya Elimu na Utamaduni, basi kwa ushauri huo tunauzingatia, tutaona kama inawezekana, wadau watahusishwa, wataangalia mwenendo wa nidhamu, matatizo ya nidhamu yaliyopo nchini, lakini pia wakati tulionao, na ndio unaowezesha hata sisi wabunge kubadilisha sheria moja na kuifanyia maboresho, inatokana na wakati. Kwa hiyo nalo pia tutaliangalia kama wakati unaruhusu kuondoa viboko vinne mpaka kimoja au kuondoa kabisa, basi wadau watatushauri na serikali tuko tayari kutekeleza pale ambako unaonekana wadau watakubaliana na hilo. Asante sana.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa kuna nchi kadhaa ambazo zimeshafuta adhabu hii ya viboko na kwa kuwa tafiti za elimu zinaonyesha kwamba unaweza kuwa na adhabu mbadala na wanafunzi wakaelewa bila kutumia viboko, na kwa kuwa nchi yetu sasa hivi tunafanya mapitio na maboresho makubwa kuhusu sera, mtaala, sheria na kanuni za elimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huoni ni muda mwafaka sasa kuleta muswada wa kufuta kabisa adhabu ya viboko katika shule zetu na kutumia adhabu mbadala?
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, nahisi swali lako linafanana na la Mheshimiwa Ole Lekaita. Kwa hiyo nafikiri tutasubiri kile alichosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba jambo hilo wanalichukua wakalifanyie kazi kama serikali, alafu waone kama yanaweza kukubalika mabadiliko. Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye huo waraka nimeona tumetoa tu adhabu ya viboko, lakini tunatambua watoto wetu wengi ambao wanaonekana ni wakaidi kwenye mashule inatokana kwa sababu wameathirika aidha na makuzi au malezi ya majumbani. Kwa nini tusiweke pia nafasi ya watoto hawa kupewa ushauri kabla ya kutanguliza viboko, kuwepo na ushauri, wapewe ushauri kabla ya kuadhibiwa kwa viboko kwenye huo waraka? Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndingo mbunge kama ifuatavyo. Kwenye maelezo pia niliyotoa hapa, nimetoa wito kwa walimu wetu wa shule za msingi, sekondari, lakini hii inaenda pia hata kwenye vyuo vya kati na vyuo vya juu, kwamba tuangalie ukubwa wa makosa, tuangalie pia umri, tuangalie pia na mahali na wakati wa makosa yalipofanyika. Na nataka nitoe tu taarifa, Mheshimiwa Spika, kwamba kwenye taasisi zetu za elimu tuna mlezi wa watoto wa kiume, tuna mlezi wa watoto wa kike, na tumeweka hii walezi kwa lengo la kutoa pale ambako tunaona kuna umuhimu wa ushauri, na kazi hii inaendelea shule ya msingi, sekondari, na tunatumia zaidi majina ya Kiingereza ya matron na patron, ndio ambao wanatumika kutoa ushauri na saha. Kwa hiyo pale ambako mwanafunzi anatenda kosa ambalo linahitaji kushauriwa wanafanya, na hii ndio inasaidia kupunguza pia Hata mkanganyiko kwenye jamii kwa kutokana na nidhamu za watoto hawa. Lakini bado kwenye taarifa yangu nimeeleza walimu wana kazi nyingi sana wanazozifanya shuleni. Wanatumia muda wao katika kuwafanya watoto, kuwajenga katika maadili, lakini pia katika kuwafanya wadumishe mila, desturi na utamaduni tulionao, huku pia wakiwapa taaluma mbalimbali. Nimetoa wito pia kwa walezi ambao ndio wana nafasi kubwa ya malezi ya mtoto huyu kuanzia nyumbani, lakini pia hata mwenendo wake. Na baadaye nimetoa ushauri kwamba ni vyema wazazi na walezi wakawa wafuatiliaji wa karibu wa mtoto huyu badala ya kuachia majukumu hayo walimu pekee, ili wasaidie watoto hawa kubadilika, kubadilisha mwenendo, na mzazi akishiriki, tunaamini mtoto huyu atabadilika sana. Kwa hiyo tutaendelea kutumia hizo taasisi na idara hizo za ushauri ambazo ziko katika kusaidia pia kurekebisha mwenendo wa mtoto awapo shuleni.